Matukio pia yalikuwa mengi kabla ya mchezo, tukaona baadhi ya mashabiki pengine kuzuiliwa nini, na watu wakawa wanachukulia vitisho ambavyo Simba mlivitoa kabla ya mechi, wakawa wanaunganisha doti. Kulikuwa na uhasama.
Mzee wa kazi, ile mechi ishaka vibaya. Sijui unanielewa, ukishaona mpaka mtu mzima kasimama kwenye maiki yako anakwambia oya, sisi hatuchekeshi, kaa mbali, epusha shari. Kwani usiepushe shari? Au nenda uwanjani, vaa mavazi tofauti. Kwani mzee wa kazi, mimi hapa si nimevaa fulana tofauti na ya Simba? Kwani wewe unijui kama mimi Simba?
Nakujua.
Sasa wewe kwenda kwenye fainali kuvaa mjezi wa Yanga kati ushajua hii fainali ina shari. Kwani wewe sio Yanga?
Yanga wako kwa pale pale.
Waja wako upo pale pale. Mbona kuna watu jana wameshangilia na hawajavaa jezi ya Yanga na tunawajua Yanga? Epusha shari, angalia usalama wako. Ha? Wala nataka kuleta sifa za kijingajinga, utakufa kweli. Mimi nakwambia mpira sasa hivi ushabadilika. Mimi nakwambia ukweli. Na mimi niliongea mpira unaenda kwenye uadui na mpira ushakuwa kweli uadui. Watu wachekeshe na wachekeshe kweli ujue. Ushanaelewa? Angalia usalama wako, unategemewa. Acha ujinga, acha ushabiki wa kipumbavu, utakuja kufa. Mimi nakwambia ukweli, mpira umebadilika kweli mzee wa kazi. Sasa watu washatoa matangazo. Unaona kabisa mtu mzima kasimama. Mtu mzima kasimama, unaona unajua kabisa anajiita Fred Masho kasimama. Anatoa kabisa nondo kama hizo. Angalia usalama wako. Hata ukikaa kwenye TV, hata kama ukitaka kwenda uwanjani, badilisha mavazi basi, kashangilie nje.
Haupotezi kitu.
Angalia usalama wako, familia na kutegemea. Mimi nakwambia mzee wa kazi, wallahi mzee wa kazi, mimi mechi yote ya Yanga nikienda kucheki, hauwezi kuvaa jezi ya kuvaa mjezi. Kwanza sina ushamba huo mimi. Yaani Yanga anacheza labda na Mazembe, nimeenda kucheki game eti ndo nimevaa mjezi wa Simba. Sinaga ushamba huo. Yanga mbona anatolewa pale na USM Alger, mbona mimi nachekelea moyoni moyoni tu. Nimevaa tu nguo yangu ya kawaida lakini moyoni burudani.
Ya kawaida kabisa.
Huyo nimetoka fresh.
Hakuna aliyekugusa.
Hakuna mtu aliyenigusa. Kwa sababu gani? Najua ishakuwa shari. Kwa nini nipeleke shari? Nimetulia tu.
Kwa kumbe ni ushamba wanaofanya.
Ushamba tu, mimi nakwambia mzee wa kazi, angalia usalama wako, utakuja kufa. Goma limebadilika, limebadilika kweli. Kwa nini ukitulia nyumbani ukiombea mabaya mnyama, Mwenyezi Mungu hawezi kupokea dua zako? Kama kupokea anapokea tu. Kama apokei apokei tu. Kokote tunapokaa kama apokei apokei tu. Goma limebadilika mzee wa kazi.
Watu hawaelewi.
Watu hawaelewi. Sasa ukiona watu hawaelewi, epusha. Sawa, mpira unahitaji fair, lakini ushaona shari, kaa mbali. Mpira unahitaji fair. Kila mtu anatakiwa kaangalie mpira, mwenye haki ya kuangalia mpira. Maana yake nazungumzia usalama wa tiketi, ushakata, sawa, unatakiwa uwanjani. Lakini ukishaona shari, epusha shari. Yaani epusha shari tu. Waache na sherehe zao.
Kama wanavyoendeleza sherehe Dar es Salaam. Jana wakiongozwa na afisa habari wa Yanga, Young Africans wamefanya sherehe kama Friends of Berkane.
Za kazi, sisi ndo kile kitu tulikuwa tunakihitaji. Simba ilipoteza heshima. Lakini sasa hivi tunaona heshima ya Simba. Tunaona. Alafu mzee kazi unatakiwa utambue kitu kimoja. Unajua mzee kazi, kuchanganyikiwa sio mpaka uokote makopo ujue. Kuchanganyikiwa sio mpaka uokote makopo. Ushanaelewa? Kuna kipindi vitendo vyako tu onekana mzee wa kazi kashapagawa huyo.
Yuko sawa.
Sijui unanielewa? Ile ni moja kuchanganyikiwa sasa ile. Na sisi ndio tulikuwa tunahitaji vile wachanganyikiwe. Mbona heshima ya Simba sasa inarudi. Mara ya kwanza walikuwa wanasherehekea sherehe zao. Ndani ya misimu mitatu walikuwa wanasherehekea sherehe zao. Sherehe gani walisherehekea matokeo ya Simba? Nitajie ipi? Hakuna. Wanajua kabisa ili lishakuwa bovu. Wao wanachinja mang'ombe, wamempiga nani, wanachinja mang'ombe, wanakula masupu. Wamechukua kombe hili wanakunywa. Sasa hivi furaha unaipata wapi? Furaha yao sasa hivi ndio wanaileta mnyama. Maana yake mnyama karudi kwenye ubora wake, karudi kwenye ukubwa wake, na kile kitu sisi ndio tulikuwa tunakihitaji.
Muda mrefu.
Iwe heshima iwepo, heshima irudi, atuchekeshi. Za kazi. Sisi kipindi ambacho tunaanza mchezo wa kwanza, viongozi wa Simba walisemaje? Tunatengeneza timu huku tukiwa tuna malengo. Umeona, tunataka ndani tufanye vizuri CRDB na NBC na mashindano ya kimataifa tufike mbali. Hawakusema tuchukue kombe, tufike fainali karibu au mbali. Ndio malengo yetu mojawapo. Lakini cha ziada kilikuwepo kuchukua kombe, kwa sababu kwa mtu yeyote anacheza fainali anastahili kuchukua kombe. Hile ilikuwa ni ziada. Dunia imeona, tunashukuru tulichokipata, ila heshima ya Simba imerudi.
Watu washaanza kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa sio kuokota makopo tu. Vitendo au kauli zako zinaonesha mzee wa kazi kashapagawa. Na sisi ndio vile tunavyohitaji. Na sisi tunaomba wasiishie pale, waendeleze sherehe. Waendeleze sherehe. Sisi tunataka waendeleze sherehe na kila timu tunaocheza nao sisi wavae jezi zao
Mpaka mwisho.
mpaka mwisho. Alafu mwisho wa siku tunataka tuone. Tunataka tuone. Mzakazi, omba dua, omba dua Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na umri mrefu. Tarehe 15 Benjamin Mkapa ndo utakuja kujua sisi hatuchekeshi.
Hii ambayo wanasema hawachezi ama 15.
Watacheza, watacheza, hawana uwezo kuto kuleta timu. Amini kauli yangu na isefu kauli yangu. Hawana uwezo wa kuto kuleta timu.
Hii inarekodiwa lakini.
Nakwambiaje, hawana uwezo wa kuto kuleta timu. Hawana uwezo huo. Hawana uwezo wa kuto kuleta timu. Aidha mechi isogezwe mbele au igairishwe, lakini kama tarehe yoyote itopangwa na bodi ya ligi wataleta timu. Utafurahi na utaona kama kweli sisi hatuchekeshi. Na utaenjoy, utaenjoy jakazi, utaenjoy.
Msimamo wao lakini ndio ule.
Nakwambiaje, hawana uwezo huo, hawana uwezo huo. Wale majanja tu, sisi tunawajua wale majanja. Kwani kauli zao na sasa hivi wanasemaje baada ya sisi kupoteza na Marekani wanasemaje? Oh, tunaitaka mechi sisi tunajua nini kinachoendelea. Wale majanja tu, waje kahawa, wale mapilau, lakini kuna watu ndo wanaamua mechi ichezwe au isichezwe. So wale watoto wadogo. Yaani kuvaa fulana yako sichezi ngao, wewe ndo una kauli Yanga. Wao unaongea vipi? Kuna watu Yanga wana kauli na hawajai kuvaa jezi Yanga hata siku hii. Hao ndo wanasema mara moja mechi ipo. So wale watoto wadogo wale wewe. Wewe vipi babu wewe? Wewe kuja kahawa yako, kula pilau yako, eti mimi sichezi hatuchezi. Wewe unazijua Simba na Yanga wewe, umezikuta hizo. Hizo umezikuta, wapo wenyewe wenye timu zao. Mara moja mechi ipo.
Na nyinyi mnawatamani.
Sasa mzee wa kazi rafiki yangu Kamara anasema mwenyewe, njia chazi ya ua ngoma. Ona hatari wewe. Ona hatari. Sisi tunaiheshimu dabi na tunajua ubora wa Yanga, huwa tukatai, lakini tarehe 15 utafurahi. Yaani sisi tunaiheshimu dabi na tunajua ubora wa Yanga, ila tarehe 15 mzee wa kazi utafurahi na utaenjoy. Yaani Robinho anakuja, Mpazo anakuja, Jean Charles huwa anasubiri mipira iliyokufa, utafurahi.
Simba ile.
Utafurahi.
Kwa sasa malengo ni kwenye ligi na CRDB.
Utaenjoy.
Pengine imani ya kuchukua hivi vyote bado ni kubwa, si ndio?
Yeah. Mzee wa kazi, sasa unatotoaje sisi? Unatotoaje wakati watu wanalazimisha furaha? Nilikwambia mwaka huu ligi ngumu mno.
Ulisema.
Unakumbuka? Nilikwambia mwaka huu ligi ngumu mno, ndani ya miaka 7. Haijawahi kutokea ligi ngumu kama hii. Michezo imebaki mitatu kwa miwili. Ushanaelewa? Lakini mtu bado anapumuliwa nyuma hivi. Kule kule kwenye mwiko watu ndio hapo huko wanatiagia tu.
Anakuja.
Hatari! Hatari! Nakwambia mzee wa kazi, hatari! Mzee wa kazi, sisi tunawaheshimu sana Yanga. Na tunajua dabi ni mchezo wa aina gani, lakini tarehe 15 na kuahidi utaenjoy.
Japo wao wanaamini kwenye michezo yenu miwili dhidi ya Singida kuna mmoja ambao inaweza ukawasimamisha. Mmoja wa CRDB lakini pia mmoja wa ligi kuu, na zote ni back to back. 28 hapa, 31 kule wapi Manyara.
Kwani mchezo tarehe 28 upo?
Upo ni kesho na leo kuna press conference.
Upo eh? Ah, sawa sawa sawa. Acha muda utaongea. Ila sisi tushapoteza mchezo, sio na Yanga tu. Umeona tushasuluhu na Fountain Gate, lakini bado tupo kwenye malengo. Sisi malengo yetu kushinda michezo yote miwili. Tumpige Black Star, umeona kwenye NBC tunaenda kumpiga Black Star kwenye CRDB. Ni malengo ya timu.
Malengo ya timu.
Ushasoma, ni malengo, lakini matokeo ya mpira tutayaheshimu na tutazungumzia wapi tulipofaulu na wapi tulipofeli. Hayo ndio matokeo ya mpira, mzee wa kazi. Na matokeo ya mpira dakika 90 zikiisha ndio ashakuwa hayo hayo. Ukubali ukatae ndio, uongee kwa uchungu usiongee kwa uchungu ndio hayo hayo. Sio unaelewa mzee wa kazi? Kwa hiyo sisi tupo Kwenye malengo yetu mengine ambayo tulijiwekea mwanzo wa msimu, kufanya vizuri ndani na kufanya vizuri nje.
Na bado hamjafika chochote.
Nje tushamaliza. Nje tushamaliza na tushafanya vizuri. Takriban bilioni 8 tumechukua nje. Ukianza hatua ya kwanza mpaka tunafika fainali, takriban bilioni 8 tunayo. Wao wanayo. Tuna mchezaji bora wa fainali, Budo. Mbona hamtaji Budo? So alikuwa anasema kituko yule. Mbona waongei sasa hivi?
Wanamtafuta
Ukiongea tu tunanyanyua.
tuzo yake.
Sasa ya fainali hiyo sio CRDB ya Mtibwa ile au ya Kagera au JKT, ile ya Berkane fainali. Budo anayo. Ukiongea tunanyanyua. Yaani ukiongea chochote kuhusu Budo tunanyanyua. Alafu tunajificha nyuma ya tuzo. Toa yako.
Unasemaje?
Toa yako. Alafu tuangalie utofauti wake. Toa yako. Ile ipo kama yai. Toa. Zogazi hatari sana wanangu. Simba Spora.
Kwa kifupi Simba mjaingia unyonge mpaka hapa mlipofikia
Unyonge tunaingiaje mzee wa kazi? Ile ishaisha. Ile ni fainali, yoyote anastahili kuchukua kombe. Tunawaheshimu Berkane, tumeheshimu maamuzi ya refa, maona tumeheshimu vile vile matokeo. Ishaisha. Ila viongozi wangu nawaomba kwa chochote kinachoendelea, maona wasijisumbue. Tukokota tutapokwenda hamna haki, hawezi kupata haki. Kwa sababu hao watu ambao wanataka kutoa haki wanatamani sisi tusipate haki, tuendelee kudumaa. Ushasoma, hao watu wa haki wanataka sisi tuendelee kudumaa. Ushanielewa? Na ukitaka kujua Afrika, mbona hao viongozi wanapiga story, nenda kwa waulize Yanga. Hatuchezi. So walienda kasi, waliambiwaje?
Rudini.
Hii ndio Afrika. Hii ndio Afrika mzee wa kazi. Hii ndio Afrika.
Feka.
Cha kwanza ni wana ulinisaidia vipi? Alafu na mimi nakusaidia vipi?
Na hoja ya kuto kucheza kwa Mkapa wala haikuwa na uhusiano.
Hatuchezi. Nini?
Hoja ya kuto mechi kupigwa kwa Mkapa kwenda kupigwa Zanzibar kwenye hili tuisahau kabisa.
Hii tuisahau, ishaisha tu hiyo, ishaisha.
Haikuwa na mchango wowote.
Hata sasa hivi ukizungumzia kwa Mkapa na nini, ishaisha. Yaani ishaisha, wala tusiandike tena nakala yoyote kuhusu kwa Mkapa. Ishaisha ile finali ishaisha mzee wa kazi. Sasa hivi tuangalie CRDB, sasa hivi tuangalie NBC. Ndio malengo ya Simba Spora. Chochote tutakipata huko, wachezaji watu wabaya tuwadai, mbona timu hatuidai. Ila mchezo ukiisha tutazungumzia wapi tumefaulu, wapi tumefeli. Lakini kwa Simba hii wachezaji wapo takriban 12 na wanatoa kitu kikubwa, afu mziki unajengwa.
Hii.
Oya mzee wa kazi, kwenye kimataifa mimi siwadai. Nimeiona fainali kwa macho yangu mawili.
Leo kulikuwa
Simba Spora wameniletea kina Jean Charles Ahoua, wakina Chama walichemka, wakina Miquissone walichemka, wakina Oko wamechemka, lakini wakina Budo wametuletea fainali. Unakataaje mzee wa kazi?
tuwape heshima yao.
Lazima wape heshima yao. Utaki ndo hivyo, umeona, ukubali ndo hivyo.
Mzee wa kazi, mimi nikushukuru sana.
Bwana, poa poa mzee wa kazi.
Bwana, tunamaliza hivyo na brother Miraji mara moja mapema kabisa leo, siku moja baada ya fainali yao ya CAF. Wanapoteza, lakini wanasema hakuna ambacho wanawadai wachezaji wao, kila kitu walifanya poa, lakini man of the match ukiachana na Budo, pengine wanaamini alipaswa kuwa refa, japokuwa kifootball haiwezekani, lakini kile ambacho Budo amekionesha kwenye mchezo wa mwisho wa fainali kinaweza kwenda kuwapa matumaini makubwa zaidi kuelekea mwishoni mwa msimu. Kuwa na siku njema.